Ni sauti za walimu zaidi ya 200 zikisikika zikilitaja jina la mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi Idi Kimanta, wakati walimu hao wakielekea katika ofisi za CCM wilaya ya Mpanda wakitokea katika ukumbi mpya wa manispaa ya Mpanda ambapo kilikuwa kifanyike kikao cha madai ya kudai haki zao. Kikao hicho hakikuweza kufanyika kwa muda huo kutokana na walimu hao kumsubiri mkurugenzi kwa masaa kadhaa bila mafanikio. Wakitoa malalamiko yao, walimu hao wamesema wamekusanyika katika eneo hilo kwa lengo la kudai haki yao ya kupandishwa kwa madaraja ya mshahara.
Sisi tulioko hapa ni walimu wa manispaa ya Mpanda mkoa wa Katavi. Sisi ni walimu tupatao 284 tumekusanyika hapa kwa ajili ya kudai haki yetu. Kama ilivyo ada, kwa mujibu wa sheria za utumishi, mtumishi anapotumikia cheo chake cha muundo kwa takribani miaka 4 anatakiwa kupanda daraja. Sisi walimu tunapanda daraja, lakini tangu mwaka 2019 mpaka leo hatujapanda daraja. Ndugu mwandishi, kilio hiki tunataka tukifikishe kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ili aweze kutusaidia kilio chetu. Ndugu mwandishi, tatizo lililokuwa limejitokeza mwaka 2019 wakati tunapanda daraja, tuligawanywa katika matabaka mawili. Tabaka la kwanza kuna watu walipanda tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2019, lakini wengine tukapelekwa kupanda tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2019. Kutokea hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Kufikia mwaka huu mwaka 2023, wale waliopanda tarehe 1 mwezi wa 5 walipanda kwa mujibu wa utaratibu. Sisi tuliopanda tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2019 walituambia tusubiri, tutapanda tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2023. Hata hivyo, ndugu mwandishi, tulikaa kwa matumaini na kuvumilia sana. Kufika tarehe hiyo na baada ya kutokea kwa mshahara hatukuona mabadiliko yoyote. Hata hivyo, tumeifuata ofisi yetu ya mkurugenzi, tumefuata TSC, hatujapata majibu ambayo kwa kweli yanaweza yakakidhi haja yetu. Hivyo ndugu yangu, tunaomba serikali iweze kutusikia sisi walimu. Tumetumika vizuri, tumefanya kazi zetu vizuri kwa takribani miaka hiyo ambayo tulikuwa tunastahili kutumikia lile daraja, na mpaka sasa tumeshindwa kupanda hilo daraja. Sasa tunaomba waziri yupo, makatibu wakuu wapo, Dr. Samia Suluhu Hassan yupo, tunaomba aweze kutoa maagizo ili wale ambao wote walioshiriki kwenye tatizo hili waweze kushughulikiwa ili kuondoa adha hii isije ikatokea wakati mwingine.
Tuombe serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, daktari, ina wizara zake zipo pale, makatibu wakuu wako pale, idara zake ziko pale zinazohusika na tatizo hili, lakini wamekaa viongozi wamekaa kimya, wamelifumbia macho. Tunaomba mama atutetee, atusaidie ili tuweze kupata daraja letu.
Tuko hapa leo walimu wote kwa ajili ya umoja wetu kudai haki zetu, kwa sababu hatujapanda madaraja. Wenzetu tuliotakiwa tupande nao wamepanda mwezi wa 5, tarehe 1 mwezi wa 5. Sisi tukaambiwa tulisahaulika, tusubiri madaraja tutapata mwezi wa 9 tarehe 1 na areas zetu juu. Lakini tumekuwa tukifuatilia ngazi nyingine, wanatuambia kuna watu wameenda Dodoma, kuna watu wanafanya nini, mara wengine wanasema tumefika Dodoma, tumeambiwa msubiri, mpaka leo mishahara imetoka mwezi wa 9, hakuna kitu na hatuna majibu sahihi tunayopewa. Kwa hiyo ndio maana tumeona tuje hapa angalau labda Mama Samia atatusikia kilio chetu akatusaidia, maana na sisi ni walimu wa Tanzania, tunapataje moyo wa kufanya kazi katika hali kama hii? Naingiaje darasani mimi? Nafundishaje wakati haki zangu sijapewa?
Mimi nafikiri changamoto, kuna uzembe ambao ulifanyika na mamlaka husika ikishirikiana ofisi ya utumishi na ofisi ya TSD, ndio ilifanya uzembe na kupelekea mpaka hilo tatizo linaendelea mpaka leo.
Almost nimekaa kama miaka 9 sijapanda daraja. Sasa inakaaje kaeje hiyo? Maisha yanabadilika, mifumo imeshabadilika, maisha yamepanda bei.
Mwenyekiti wa Chama cha Walimu Manispaa ya Mpanda ameeleza jitihada walizozifanya kipindi cha nyuma kuhakikisha wanawasaidia walimu kupata haki zao za upandishwaji wa madaraja.
Kupitia katibu wangu wa ofisi yangu ya chama cha walimu tulifanya utaratibu wa kumtafuta. Nilimtuma katibu wangu akutane na mkurugenzi, akutane na maafisa elimu wote pande zote mbili, msingi na sekondari, akutane na afisa utumishi. Amefanya.
Wamekutana vikao mara kadhaa sisi kama chama, lakini cha kusikitisha imekuwa kimya bila mafanikio. Sasa mimi kama kiongozi wa chama cha walimu nimesikitishwa sana, na leo walimu imefika mahali wamechoka, na mimi kama kiongozi wao nimechoka. Namna nyingine pekee tumeamua sasa kukusanyika kwa pamoja kuitafuta haki yetu. Tumepita ofisi mbalimbali kutafuta haki yetu, lakini haijapatikana. Kwa hiyo sasa tunasimama mbele ya chombo hiki tukiiomba serikali yetu chini ya rais wake Daktari Samia Suluhu Hassan alione tatizo kwamba Mpanda manispaa kuna tatizo, kwa sababu halmashauri zote zinazotuzunguka hawana hili tatizo isipokuwa Mpanda tu. Kila tukiwahoji hawana majibu ya kuridhisha. Tumejitahidi sisi, tumewasiliana nao kwa karibu sana, mpaka kwa mara ya mwisho tunakubaliana waende sasa, afisa utumishi aende makao makuu utumishi wizarani, aende akatafute haki hii ya walimu ambao walipandishwa. Tumekwenda vizuri, lakini hatujui sasa tatizo liko wapi. Kama tatizo liko wapi, tumeona sasa suluhu pekee ni kuitafuta haki. Na mimi kama mwenyekiti nimekuja kuungana na walimu hawa, ninawaunga mkono, ninaitaka wapewe haki zao, kwa sababu imefika mahali wanaona kama sisi kama chama chao, chama cha walimu, kama hatufanyi kazi katika mazingira haya, hawatuelewi. Kwa nini hawatuelewi? Kwa sababu tumewafuatilia hawa wakatupa majibu ya matumaini. Tumekuja kuwapa walimu wetu majibu ya matumaini, lakini hatujapewa majibu yaliyo sahihi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunaiomba serikali yetu. Tunamshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi, na yeye baada ya kusikia upepo huu kwamba walimu wana dalili ya kufanya movement, akaamua kufanya utaratibu wa kutafuta namna ya suluhu, na ndio maana leo badala ya kwenda sasa kule manispaa tumekusanyika hapa ili tuweze kupata suluhu. Baada ya kusema hayo, nawasilisha ombi langu, naomba serikali ya Chama cha Mapinduzi tusikie, Rais Samia atusikie, waziri husika atusikie, lakini mkuu wa mkoa wa Katavi atusikie. Tunataka walimu wa Katavi wapandishwe madaraja kwa sababu ni haki yao.
Akizungumzia madai hayo kwa njia ya simu, kaimu mkurugenzi manispaa ya Mpanda amesema swala hilo lilikuwa ni kikao cha ndani na tayari limeanza kufanyiwa kazi.
Ilikuwa ni kikao cha ndani tu cha kwetu cha kuzungumza na watumishi, alikuwa jambo la habari. Basi ndio wao tu na wamekosea sana, kwa sababu ni jambo la ndani na linafanyiwa kazi ndani, na ilikuwa ni mazungumzo kati ya mwajiri na watumishi. Niishie hapo, ni jambo la ndani na limekwishafanyiwa kazi, halina mahusiano yoyote na waandishi wa habari.
Aidha, walimu hao wamesema imewalazimu kutumia njia hiyo kudai haki zao baada ya kupita ofisi mbalimbali bila mafanikio. Neema Huseni, Nipashe Digital.